Na sasa ni wasaa wa mapitio ya magazeti na hasa ni kwa magazeti yale ambayo yametufikia hapa studio. Mkononi na gazeti la Mwananchi na gazeti la Majira, gazeti Huru la kila siku na gazeti la Uhuru ukweli daima, hali kadhalika na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Hapa na magazeti Mtanzania, Fikra Kinifu, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Dimba, lakini pia gazeti la Championi. Mtanzania Fikra Kinifu limeandikwa ukurasa wake wa mwanzo, mwongozo mpya uvaaji barakoa, wataalamu waeleza muda sahihi wa kuvaa za kitambaa. Zanzibar yatangaza wagonjwa wapya, mwanafunzi mbaroni akidaiwa kusema dawa ya korona ni kunywa maji ya pilipili kichaa na kujipaka upupu.
Huyo mwanamke nani, huyo mwanafunzi alijikuta akiingia mikononi mwa jeshi la polisi baada ya kutuma ujumbe kwa watu kwamba bwana, unataka kupona nani ugonjwa huu. Sasa huo ujumbe ukasema bwana ni kunywa nini?
Maji ya pilipili kichaa na kujipaka upupu.
Tena pilipili kichaa usichanganye kweli kama ndoo moja hivi, alafu unakunywa kwa siku tatu. Baada ya siku tatu unajipaka na upupu. Unajipaka upupu.
Haya. CAG afichua halmashauri zilizoshindwa kufikia hata nusu ya lengo la makusanyo, na Jaji Augustine Ramadhan Buriani. Na katika habari nyingine, watu na jasho wakibishana maji jimbo moja. Uganda, Rwanda zazuia madereva malori mpakani. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Shibub kuanzisha vita na chama, ligi ya Argentina kufikia mwisho. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Toni Braxton amkataa Rodman, habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Huko ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji, gazeti hili la Mtanzania na ukurasa wa mwisho.
Mimi nikamate gazeti la Mwananchi Jumatano Aprili 29, 2020. Habari kubwa ni Jaji Agustino Ramadhani, Brigedia Jenerali, jaji mkuu na mchungaji mwaka 1945 mpaka mwaka 2020. Baadhi ya watu wamemzungumzia jaji huyu ambaye amefariki jana. Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli akisema kwamba namkumbuka nilipokwenda kumuona hospitali, mazungumzo yake ilikuwa ni ya kutumaini na kumtegemea Mungu. Jaji Lubuva anasema ni mtu ambaye ameacha historia kwa taifa kutokana na rekodi yake ya kipekee ya kuwa na kipaji cha kufanya mambo mengi. Maalim Seif nilimfahamu akiwa ofisa wa JWTZ na baada ya Ali Pandu kujiuzuru tulimshauri rais wa Zanzibar amteue kuwa jaji mkuu. Maalim Seif akisema maneno hayo. China yasema hakuna tena mgonjwa Wuhan. Serikali yazuia kukata maji kukabili korona. Madereva wasota mipakani, tahadhari ya korona. Ukurasa wa 3. Na habari nyingine kubwa katika ukurasa huu wa kwanza ni waliotoka CCM NCCR kwenda Chadema wazidi kurudi nyumbani. Malalamiko yafurika tume ya uchaguzi 1900 mwaka 1990. Na habari hii ya madereva wasota mipakani, tahadhari ya korona imetolewa ufafanuzi halikadhalika na Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda akisema kwamba hana sababu ya kuzuia magari ya mizigo katika mipaka yake, hasa magari yanayoingia nchini Uganda. Hana sababu hivyo, isipokuwa tu anahakikisha kwamba anachukua tahadhari kubwa ili kuepuka madhara ya kuambukiza watu wengine ugonjwa huu. Mwisho kabisa ni habari za michezo, gazeti hili la Mwananchi. Mbelgiji afunguka usajili Simba. Klabu ya Simba ipo katika mawindo ya kuwania saini za wachezaji wapya. Beki Yanga aeleza alivyokwepa kifungo kwa dawa za kulevya. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa kwanza. Na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni mbaroni wakiuza sukari bei ya juu, ni kutokana na operesheni iliyoendeshwa kuwasaka waliokaidi bei elekezi, wafungiwa maduka, wasambazaji wakubwa waonywa. Habari ni katika ukurasa wa ndani.
Jaji Agostino Ramadhani atakavyokumbukwa. Wagonjwa wa korona Zanzibar sasa 105. Tamwa ya mwenzi Dr. Mengi kwa usawa na haki za binadamu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho gazeti hili la Nipashe kumeandikwa FIFA yaitaka TFF kutumia sub 5 yaunga mkono pendekezo la kocha wa Azam FC la wachezaji wa kutokea benchi. Wachezaji Simba mizani wakirejea. Aguero amtetea Messi Argentina. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji, gazeti la Nipashe ukurasa wa mwisho.
Nikamate gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ni waliopona korona wafika 36 Zanzibar, ni baada ya dalili zote kuondoka, washauriwa kubaki nyumbani kwa siku 14. Wengine wapya waongezeka, idadi yao sasa yafika 105. Rais Magufuli amlilia Jaji Agustino Ramadhani. Mbunge mwingine Chadema amia NCCR Mageuzi. Aua mke kisha kujiua kisa kunyimwa unyumba. Tario, huko ni wapi? Huko ni katika jiji la Mwanza. Bwana mmoja amejikuta akipoteza uhai wake kutokana na kunyimwa unyumba. Haya mambo hayo. Watoto wawili waokotwa kwenye majaruba Mwanza. Naibu meya Morogoro naye azikwa na watu wasiozidi 10. Mambo usiyoyafahamu kuhusu Jaji Agustino Ramadhani. Dr. Kalemani siridhishwi kasi ya matumizi ya umeme Tabora. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Majira, makocha watofautiana kauli ya FIFA, teleconference huenda ikatumika kuwasilisha rasimu RT. TBF wamlilia Jaji Agustino Ramadhani. Hili gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku.
Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni vifo vya vigogo vya tikisa. Habari ni katika ukurasa wa ndani ambapo kuna picha hapa nne: Jaji mstaafu Agustino Ramadhani, jaji mstaafu Musa Kwekima, wakili Gaudius Ishengoma pamoja na mkurugenzi mstaafu CTI Hussein Kamote. Wataalamu wafafanua njia bora za kujifukiza. Habari ni katika ukurasa wa ndani. 30 yasema tofali halitaitwa mkate, na rejea NCCR Mageuzi. 36 wapona korona Zanzibar. Uhakiki daftari la wapiga kura waiva mikoa 14 Zanzibar. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa Mtibwa ya mtaka Kichuya, Nyakim aingia rekodi za Guinness, Kaheza ajiweka sokoni, Ufaransa yafuta msimu wa soka na Ambundo asema wachezaji Alliance jitumeni. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huku ni ukurasa wa mwanzo gazeti la Habari Leo na ukurasa wa mwisho.
Haya, nikamate gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ni buriani Jaji Agustino Ramadhani, JPM amlilia. Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameungana na Watanzania kumlilia jaji mkuu mstaafu Ramadhani. Dondoo ambazo zikieleza historia ya Jaji Agustino Ramadhani, alikuwa nani? Mwaka 2005 jaji wa mahakama pia mlezi shirikisho la mpira wa kikapu namba 2. Mwaka 2007 aliteuliwa kuwa jaji mkuu wa Tanzania. 3 mwaka 2012 makamu mwenyekiti tume ya mabadiliko ya katiba. Mwaka 2015 alijitosa katika mbio za urais. Mwaka 2015 asimulia kiundani alivyopiga kinanda kanisani kwa zaidi ya miaka 30. Alizaliwa mwaka 1945 na kufariki mwaka huu 2020. Sukari magendo tani 3.5 ya naswa. Wizara yatoa mwongozo wa vitambaa sahihi vya barakoa. Kocha Edna wa Twiga awashtua kina Mwalala. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Uhuru kweli daima. Ushauri wachezaji wafuatilie kila mara kujua viwango vyao. Ndidi agoma kuondoka. Sababu zinazoishusha riadha hizi hapa.
Ndairagie awapa mchongo mawakala. Edna Lema awafunda Twiga Star. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Uhuru, ukweli na uhakika, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho, muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti la Dimba, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni mastaa watano waomba kusajiliwa Yanga, yumo mdogo wa Niyonzima, Ndemla atajwa tena, Shibuba mfungia kazi Clatous Chama, Harmonize kuachia mduara na mzee Yusuf. Hilo tizi la Kagere Kigali ni komesha. Yanga yaita wajenzi uwanja wa Jangwani, Simba Sports Club yampiga pini striker Ghana, Neymar Mbappe wakataa. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa hatukatwi, Neymar Mbappe wakataa kupunguza mishahara yao PSG. Argentina kuifuta ligi yao, habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji, gazeti la Dimba ukurasa wa mwisho.
Nikamate gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na habari kubwa ni beki Simba tulimuondoa kocha kifitina. FIFA ukitema mate uwanjani kadi. Taratibu mpya hizo inaonekana. Mate tu pap tayari kadi. Haya, ishu nne za kumuoa Yondani. Kocha ashangaa asema akimuona tu kiroho safi. Dabi za ndondi zilizofunga mitaa Bongo. Pumzika Jaji Ramadhani, tutamisi busara zako. Wadau wa kikapu wamlilia mahojiano yake ya mwisho na Mwanaspoti. Kisa madawa, nyota Yanga asimulia mazito. Beckham amtaka Sanchez Miami. Haya, ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ni mnada Man United kuuzwa kibao kumbeba Jadon Sancho. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho, muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti la Championi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Msuva aibua sifa tatu za Morrison, Simba ya vizia mkataba wa Molinga, Hamad ampanga Mwamnyeto nayo ndani, Arsenal aanza mazoezi England, Beki Nkana asema ni kweli na kuja Yanga. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa United Chelsea za mwania star wa West Ham, Ronaldo kukaa karantini siku 14 Italia, Son wa Spurs atupwa jeshini nchini kwao. Habari ni katika ukurasa wa mwisho gazeti hili la Championi, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji gazeti hili na ukurasa wa mwisho.
Nilikuwa na gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Majira, gazeti Huru la kila siku, gazeti la Mwananchi Jumatano Aprili 29 mwaka 2020, gazeti la Mwana Sport, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, kata kiu ya michezo na burudani.
Na mimi pia nilikuwa na magazeti Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Dimba, lakini pia gazeti la Championi.
Kwa nukta hii tunapumzika, tuweze kumeza mate kidogo, na tukirejea ni mchaka mchaka wa kipindi cha MorningTrumpet. Tutakuwa na mada katika muda huu ambao tukirejea tutazungumza na mchambuzi wetu wa masuala ya kisiasa na hasa kuhusiana na harakati za uchaguzi ambazo zimeanza huko Burundi. Wagombea 7 tayari wameshajitokeza na kivumbi tayari kimeanza kutimka, huku janga la corona likiwa linalikabili taifa hilo lenye watu takriban milioni 12, taifa la Burundi, ambapo Mei 20 wanatarajiwa kuingia katika uwanja wa demokrasia kumchagua kiongozi ambao wataona atawatekelezea yale ambayo wanahitaji. Halikadhalika tutajiunga kule na mwandishi wetu Ramadhani Mvunge Arusha kutueleza nini ambacho ametuandalia siku ya leo. Mimi ni Jamal Hashim, mwenzangu ni Betty Omara katika kuhakikisha basi asubuhi yako inakucha vema na kuyajua mengi katika kipindi hiki cha MorningTrumpet.